Ndugu zangu Waislamu, nichukue fursa hii muhimu sana kukuhusieni nami pia kuhusiana nafsi yangu kumwogopa Allah Jalla Jalal na kufuata mwendo na kutekeleza sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ulama balagha wanasema likulli makalin makamin wa likulli makamin makali, kila sehemu ina staili ya uzungumzaji wake, na hii ni katika hekima za ufikishaji. Itakiwa tukiwa mjini tuzungumze mazungumzo yanayohusiana na mjini, kwa sababu mjini kuna mazuri mengi, na kama mazuri yake yatakuwa mengi, bila shaka na mabaya yake yatakuwa mengi. Ukiwa mjini zungumza kimjini, na ukiwa kijijini pia. Lakini pia mawasim alkhairat, miusimu. Huu ni msimu wa hija. Maana alhaji lughatan alqasd, neno hija kilugha ni kukusudia. Kwa hiyo unaweza sema hajajtu an natazawaja fulana binta fulana. Ile neno hija au haji ni kukusudia. Kwa hiyo unaweza sema nimekusudia, hajajtu kumuoa fulani na fulani. Hija ni nguzo kubwa, ni nguzo ambayo kibarul ulama wanasema ni nguzo ambayo takriban inaunganisha nguzo zote hizi za Kiislamu. Yani ukiwa Maka pale shahada itakuwepo, iqami sala itakuwepo, asiyamu itakuwepo. Ni nguzo kubwa na ina asli. Kwa hiyo ilikuwa nitumie fursa hii kujaza uungu katika vifua vyenu, angalau mimi na wewe ambao hatukwenda Maka tutamani angalau tuweke nia, kwani rubba amalin saghirun tukabbiruhu niyya wa rubba amalin kabirun tusaghiruhu niyya. Waweza ukatia nia jambo dogo kwa ikhlasi likakuzwa na nia yako. Lakini kwa ruhusa zenu, najua katika jalsa za kheri leo Ijumaa hutuba hizi zitasemwa sana. Sasa kwa ruhusa zenu, antakil min halatin ila halatin ukhra. Kuna kitu nikiseme, hii niseme idakhartuha, kwa sababu masiku bado yapo, tutasema safari ya hija tuiweke pembeni, isipokuwa leo nimzungumze kiumbe anaitwa Imra, nimzungumze kiumbe ambaye anaitwa mwanamke, ili tutambue thamani yake, angalau tumuheshimu. Na nina maana kuzungumza kwa sababu laqad nasina, hakika tumesahau sharafa, heshima, utu wa mwanamke. Lakini islamina alazima, Uislamu wetu mtukufu mapema ulitambua heshima ya mwanamke na ulimfuata kidogo kidogo. Faidha hiya bintan zawjatan thumma umman, ulianza kumchukua alivyokuwa binti mdogo, akawa mke wa mtu, baadaye akawa mama wa mtu. Faharrara almar'a, Uislamu ukampa hurriya, ukampa freedom, ukampa heshima mwanamke, ukampelekea hijabu, ukampelekea ustaarabu, ukaweka na iqab, maonyo makali. Wa idhal mauudatu suilat bi ayi dhanbin qutilat, atakapoulizwa binti wa kike kwa nini aliuawa. Waislamu, mwanamke ana dhamana kubwa kuliko mwanamume, kwa sababu wanawake wote unaowaona duniani wote wametokamana na mwanamke, na hata wanaume wengi mnaowaona duniani hao wote wametokamana na mwanamke. Mwanamke amezaa wanaume Na mwanamke akazaa wanawake. Wala hutosikia mpaka kiyama kuna mwanaume ni mjamzito, kuna mwanaume anaingia leba, hutosikia mpaka unakufa. Kwa hiyo mwanamke ni mama wa dunia. Amejizaa mwenyewe mwanamke, kisha akazaa maprofesa, kisha akamzaa kiumbe Mtume Muhammad. Ndio ile mshairi anasema, wa ajmalu minka lam tara qattu ainin wa ahsanu minka lamul fi'l lam talidin nisa'u, mzuri kama wewe Muhammad sijawahi ona, na mbora kama wewe lam talidin nisa'u, lam talidun nisa, hawajapatapo kuzaa wanawake. Kwa hiyo amejizaa mwenyewe na akazaa shurafa wote, na akazaa masharifu wote, na akazaa watu wengi. Kwa hiyo mwanamke ni mama wa dunia nzima. Mwanamke ni kiumbe cha ajabu kabisa. Mwanamke ni kiumbe ambaye ya lalasaf, ni makosa makubwa sana kwa njia moja ama nyingine kudondosha machozi ya mwanamke. Katika uhai wako chunga vitu viwili, ad-dam'i min ad-dumu, chunga kumwaga tone la damu la binadamu na tone la chozi. Damu na machozi hivi Mwenyezi Mungu keshavidhamini ni vyake. Mwenyezi Mungu anataka kuona damu zinamwagika zinamhusu yeye. Mwenyezi Mungu anataka kuona machozi yanadondoka yanamhusu yeye. Ndio maana ametoa hadia Mwenyezi Mungu ametoa zawadi. Mtume akasema sab'atun yudhilluhumullahu jalla jalal yauma la dhilla illa dhilluhu, watu wa aina saba watakaopata kivuli cha Mwenyezi Mungu siku nzito. Miongoni mwao ni mtu ambaye atadondosha akakaa peke yake, khalian, peke yake, akafikiria azmatillahi, ukubwa wa Mwenyezi Mungu, fafadhat ainahu min ad-dam'i, kisha machozi yake yakadondoka. Hili chozi hili ni jambo kubwa kwa Mwenyezi Mungu. Hal bakaita lillahi imma bakaita linafsik. Ushawahi kukaa siku moja we ukadondosha machozi kwa ajili yako au kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, au umelia kwa sababu ya mambo yako? Angalia, wadhannun idh dhahaba mughadhiban fadhanna an lan naqdir alayhi fanada fi dhulumati an la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min adh-dhalimin. Nabii Allah Yunus alivyoona watu wake ni wakaidi katika mji wa Mosul Ninawa Iraq, aliamua kuondoka. Na Yunus habari zake ni kubwa, na ndio maana mapema kabisa Mtume alianza kumtaja Yunus hata Madina hajafika, wakati ipo katika safari ya Taif alimtaja Yunus mapema, akaeleza habari za Yunus. Baada ya kupigwa mawe Mtume, kukata tamaa, akakaa pembeni mtu mmoja anaitwa Addas, akamletea Mtume inab, zabibu, akamwambia kula. Mtume anakula, akasema bismillahi wa ala barakatillah. Addas ni mnasara, mfanyakazi wa serikali, akamwambia hadhihi kalimatun la yaquluha ahli baladin, hili neno la bismillah ndio naanza kukusikia wewe, tokea nimefika hapa Maka sijamsikia mtu yeyote Taifu akasema. Mtume akamwambia fa min aina anta, ayyima jinsiyatuka, we taifa gani umetoka? Akisema ana min Ninawa, mimi simetokea Ninawa. Asema aiwa, qaryatun rajulun salihun, kumbe umetoka mji wa mja mwema kabisa. Fahuwa Yunus ibn Matta, anaitwa Yunus ibn Matta tu. Kibarul ulama wa kutubi siyari hawajaeleza nasabu yake zaidi ya hapo. Mitume wengine utaona fulana bin fulani, lakini Yunus ibn Matta. Adasi akamwambia ataarifuhu, kwani nawe unamjua Yunus wetu, unamjua? Ambia aiwa, innahu akhi, yeye ni kakangu mimi, au yeye ni ndugu yangu kiutume ile. Fahuwa nabiyun wa ana nabiy, alafu yeye ni nabii Na mimi pia ni nabii pia, wananipiga bure, wanashindwa kuniamini. Adasi akalia machozi mengi, akakibusu kichwa cha Mtume Muhammad, kisha hapo hapo akasilimu mbele za Mtume. Mapema alimtaja Yunus, na Mtume alivyomtaja Yunus yako mambo akatukataza, sema wala tufadhiluni ala Yunusa innahu lamina almursalin. Asitokee hata mtu mmoja akasema ana khairun min Yunus, mimi eti ni mbora kuliko Yunus, kwa sababu Yunus kuna mambo amemistake. Msije mkasema hivyo, kwa sababu majina mengi kidogo ya ukali yameitwa nayo ndani ya Qur'an. Mtume anaambiwa fasbir li hukmi rabbik, tunakuhusia uwe msubirifu, uwe na subira, tabia nzuri, subiri maamuzi ya Mola wako. Wala takun kasahibil huti. Haya si maneno mazuri, usiwe kama Yunus. Wala takun kasahibil hut, usije ukawa kama Yunus. Angalia maneno makali haya. Wa inna Yunusa lamina almursalin idh abaqa ila alfulki almashhun fasahama fakana min almudhadhin, katika Safati. Yunus ni miongoni mwa mitume. Idh abaqa, angalia jina jingine, maana ya abaqa fahuwa abiqun. Abiqun ni mtu alomkimbia tajiri yake, kamkimbia Mola wake. Hayo si maneno mema haya. Hapa katika Anbiya, wa dhannuni idh dhahaba mughadiban, hiyo nayo sio sifa nzuri. Na nuni naye, nuni ni yule samaki alommeza, alivyokimbia na hasira zake, idh dhahaba mughadiban, alivyoondoka na tafrani na kisirani chake, fadhanna lan naqdira alayhi. Ukitafsiri tafsiri ya kawaida unakosea na ni makosa, make utatafsiri alidhani hatutomweza. Kwa hiyo utasema Yunus hana heshima, alidhani Mungu hatomtia mkononi bwana, mtume gani huyu? Unaweza ukafikiria hivyo. Sasa usifasiri hivi, kwa sababu Qur'ani ina misingi yake. Awalan an yufassira alqur'ana nafsuhu binafsi, uiache Qur'ani ijitafsiri yenyewe kwa yenyewe. Ukikosa hapo utaitafsiri kupitia ahadithi za Mtume. Ukikosa na hapo utaifasiri kupitia kaulu sahaba. Ukikosa hapo kupitia kibaru aitabiina kina Sayyid al-Musayyab na wengineo, Hasan al-Basri, hao wameizunguka Qur'an. Fadhanna lan naqdir alayhi, kule kuna aya moja isema wa man qudira alayhi rizqa, na yule ambaye amefanyiwa tight uzito riziki yake. Kwa hiyo hapa fadhanna an lan naqdira, alidhani hatutomsonga, hatutomfanyia tight mambo yake, kidogo inaheshima tafsiri hiyo. Sasa hao watu wa Yunus tutakuja kueleza tarehe yake siku nyingine, wala sielezei dhikri ya Sayyidina Yunus, ila pointi ya machozi, watu walivyomkosa Yunus, zile ahadi alizowaahidi, as-samau mumtira, mbingu ikakasirika inataka kushusha balaa zake. Wakamtafuta Yunus watubu warudi kwa Mwenyezi Mungu. Wallahi ladhim, sikilizeni thamani ya chozi. Yunus haonekani, mtafute kijiwe chake, haonekani Yunus. Wazee ni dawa. Wakaitana katika ule mji wakasema, hii adhabu ikija leo haimwache mdudu wala mnyama wala kuku wala ndege. Sasa kinachofanyika hapa, wote turudini kwa Mwenyezi Mungu, lakini njia ya kurudi tummiminie Mwenyezi Mungu machozi, kwa sababu ni bidhaa yake machozi. Kwa hiyo kama kuna ng'ombe amejifungua karibuni, mchukueni yule ndama mwekeni pembeni, ili ndama amlilie mamake na yule ng'ombe asononeke, atoe machozi, Mwenyezi Mungu aone machozi haya. Lakini kuku naye vifaranga vifarikishwe, vilie, na kuku mwenyewe alilie watoto wake. Na si wanyama tu na wadudu, hata sisi binadamu. Usimnyonyeshe mtoto, mwache alie yale machozi yake, we tiania. Na we mama, angalau huna hisia, lia kwa ajili ya mtoto wako hakunyonya, miminisha machozi. Tumpe Mwenyezi Mungu lita za machozi, zinaondosha ghadhabu, na Mungu anapenda kuliliwa machozi. Machozi yana gharama kubwa sana.
Na watoto wasiojua jambo ni kina nani, wote watieni bakora walie, na sisi watu wazima tulie, wanawake walie. Siku hiyo ilikuwa siku ya historia, mji mzima ukalia machozi mengi. Isome Qur'an al-Karim. Anasema Mwenyezi Mungu, hakuna kijiji hata kimoja tushawahi kupeleka adhabu yetu ikarudi, haijawahi kupatikana. Kaumu Adi waliangamizwa, kaumu Thamudi waliangamizwa, haikurudi isipokuwa kijiji kimoja tu, kijiji cha Yunus ibn Matta. Walivyoonesha mbinu ya kutubu, mbinu ya kumwaga machozi, fakashafna anhumul adhab, tukaondosha kwa mara ya mwanzo saini tulizogonga za maangamivu, tukaiondosha adhabu, warafana imanuhum, na imani yao tukainyanyua. Ni kijiji cha peke yake katika miji ya dunia. Lakini Yunus naye tulimsonga kwa machozi, machozi yale yalimkimbiza. Alivyotupwa katika bahari akawa anakuja chewa mkubwa. Mwenyezi Mungu akamwambia, ya Hut, ewe samaki, huyo anayekuja unayetaka kumla huyo ni kiumbe mzito, innahu Yunus la tuksir lahu azman wala takhdishu lahu lahman laisa laka birizqik au laisa birizqik. La tuksir lahu azman, meze hivyo hivyo, usimvunje hata mfupa wake. Wala takhdishu lahu lahma, wala usimpasue ngozi yake. Laisa laka birizqik, si riziki yako. Tunataka tumpeleke lailati dhalma, kwenye maswaibu mazito, tumsonge, tumpe shida. Wanawachuoni wanasema fanada fi dhulumat, ile kumwita katika kiza, yule samaki alivyommeza naye akamezwa na samaki mwingine, kisha akazama baharini. Huo urefu aliozama baharini, ukienda ndani ya maji kama mita 10, ukiona hata viganja vyako unaviona kucha zako. Lakini umbali aliopelekwa takriban kilomita 800. 800 ni safari hapa mpaka Mbeya, asirudi, maana yake aishie huko huko. Machozi. Mpaka ulama wanasema samaki wanaotembea sehemu kama hizo sio samaki wa kawaida, ni samaki ambao ukiwatizama katika macho yao wana kama taa. Ndo samaki huyo kamchukua Yunus kaenda naye mpaka chini, atapanda lini? Ujue hata wale ile meli yetu ilozama ya Zanzibar ile pale Nungwi, wataalamu walivyoona ilipofika sema hapa basi tena hatuwezi kuichukua, umbali mkubwa mno. Yunusu, kisa cha samaki wa mwanzo, kisa cha pili, samaki juu ya samaki, kisha yeye kupelekwa umbali wa namna kama hii. Fanada fi dhulumati. Sababu nini? Machozi. Machozi. Kama katika maisha yako umeshawahi kumwaga mtu damu bila ya haki, ndo maana hii hija iliyoendwa juzi kuna kitu kinaitwa Arafa. Mtume anasema innal hajja Arafa, ile mwezi 9 ndo hija, fanya yote Maka. Ukishindwa kuwepo pale katika mzinga katika Arafa, huna hija, umekwenda kutalii wewe. Hapo katika Arafa kuna maneno mazito Mtume aliyazungumzia, miongoni akasema inna dimaakum haramun alaikum ila an talqauna rabbikum, damu zenu kumwaga hizi zitakugharimuni maisha mpaka siku ya kukutana na Mola wenu, damu zenu msije mkathubutu kumwaga. Kama ulishawahi kumpiga mtu akang'oka jino ukajiona we hodari, ukamwaga damu yake, damu hii itakupa umaskini, itakutafuta mpaka kinasimama kiyama. Lakini damu kilahuma, uzito wake unaenda na uzito wa machozi. Kwa ujambazi tulokuwa nao tumewamwaga sana wanawake machozi na hatujatambua gharama yake. Sasa niazimeni masikio yenu nikwambie machozi uliowamwaga wanawake. Allah anasema waashiruhunna bilma'ruf, ishini nao kwa wema wanawake. Wanawake wanalia sana. Machozi yako ya aina mbili au ya aina tatu machozi. Kuna machozi ya furaha. Moyo ukifurahishwa, ukifarijiwa, huwa unatoa machozi.
Mke wako mpenzi ukimfurahisha, akitokwa na machozi ya furaha, basi lile chozi lake moja hushuka na matirioni ya rehma na baraka. Na ukisikia baraka, huwa jundum min junudillah idha hallat alayka barakatan ya akhi fi malika kaif. Ukisikia baraka ni askari miongoni mwa askari wa Allah. Watu wengi vitu tunavyo lakini havina baraka. Watoto unao hawana baraka, ndio maana hawataki kheri watoto wako. Mke unaye lakini kumuintroduce mbele za watu huwezi, kwa sababu hana baraka. Ndio maana mambo mengi sana Mtume huomba baraka. Sahaba mmoja katoka safari, mtoto wake kafa, akazikwa na mkewe. Alivyozikwa na mkewe hajamwambia, usiku anarudi, anamuuliza kaifa halu waladi, mwanangu anaendeleaje? Ambia mzima, tena katulia kuliko siku zote. Karabtuhu lasha, akawa amejiremba bibi yule, akamsababisha mume wake Abu Talha akamwingilia kimwili, kisha anamaliza kumwingilia kimwili, akaambia ihtasib libnik, mume wangu niliona kwanza uondoshe stresi, lakini mtoto wako kisha kufa nishamzika. Akaambia mwanamke mbaya sana, siku za misiba watu hawafanyi harusi, unaniacha nishajichafua, kisha wewe unaniambia mwanangu kafa leo ya kuhuzunika, unaniacha mimi nafanya tendo la ndoa na wewe. Wallahi naenda kukushtaki kwa Mtume, umenifanyia dhulma ya hali ya juu. Alipofika kwa Mtume akamuelezea full information. La mwanzo Mtume anamuuliza awarastumul laila, mlijimai usiku nyie? Akaambia ndo hilo. Angalia Mtume akasema barakallahu fi lailatikuma, Allah, Mwenyezi Mungu autilie baraka usiku wenu huo. Ya Rasulullah, tena ambie Mungu autilie baraka iyo jimaa hiyo iwe na baraka. Alizaa mtoto kwa usiku ule, maana mimba ilitunga, anaitwa Abdullah. Akampeleka kwa Mtume, Mtume akamwombea dua, akamwekea na tende, lakini ismu mauludi huyu Abdallah, ile barakallahu fi lailatikum, ile baraka. Alizaa watoto 10 wajukuu wake Saina Abu Talha, na wote kanu hufadhan likitabillah, na wote wakawa wamehifadhi Qur'an. Hafidhi mmoja huwatoa watu 10 motoni, wote wamehifadhi. Ni lile neno tu lile baraka. Sasa mke wako akidondosha machozi ya baraka, lazima ufanikiwe. Ndio pale mtu huona kila anachofanya si kawaida, kapata magari, kapata majumba, yani vitu vinaenda, anafanya mambo ambayo hayamudu mpaka anashangaa, kumbe ni machozi ya mke wake mpenzi, ni machozi ya kizazi. Kwa hiyo machozi ya mwanzo ni machozi ya furaha, machozi ya pili ni machozi ya huzuni. Moyo ukiumizwa, moyo ukijeruhiwa, inafikia stage yanatoka machozi. Na mwanamke akitoa machozi ya huzuni, kila tone la chozi hushuka na material ya laana. Maana ya laana, matrudu min rahmatillah. Ndio maana wanaume wengi hawafanikiwi katika biashara, hafanikiwi katika kazi, hafanikiwi. Lakini hata katika afya, mtu ana maradhi tele, anapimwa, haonekani anaumwa nini, kumbe anasindikizwa na machozi ya binti fulani. Hawa wanawake ni amana zenu, hawa wanawake. Bali wanawake wengi wanalia machozi ya huzuni kuliko machozi ya furaha. Na kibarul ulama wanasema mwanamke hulia muda mrefu. Mwanamke analia Januari mpaka Januari, mwanzo wa mwaka mpaka mwanzo wa mwaka. Anayemliza mwanamke ni wewe mwanaume. Wanawake wanalia. Wako baadhi ya wanawake leo wanalia kwa sababu walibakwa wanawake na wanaume. Wapo waliobakwa wakiwa watoto wadogo, wapo waliobakwa wakiwa wasichana, wapo waliobakwa na wanaume wafedhuli wakiwa watu wazima, vizee vikongwe vikabakwa. Mwanamke unamkuta analia, kila akiwaona wanaume analia, akisikia nyimbo za huzuni analia, akienda msibani anamwaga machozi mwanamke. Lakini wapo baadhi ya wanawake wanalia, wako ndani ya ndoa, Akafiliwa na mume wake na yuko pamoja na watoto, hatujatizama ujane wake, tumemfukuza ndani ya nyumba. Akadhulumiwa kila kitu cha mume wake, akaenda mahakamani kushtaki, ndugu akaenda kuhonga mahakamani, anapigwa danadana, mwanamke anahangaika na watoto mpaka watoto wanakufa mikononi mwake, anamwaga machozi. Kuna wajane wangapi mmewafukuza katika familia zenu? Lakini wapo wanawake wanalia kwa sababu amerubuniwa na we kijana mzinifu wewe, ukamwambia mimi nitakuoa na kupenda sana, ukaharibu usichana wake, ukamtia na mimba, ukamharibia form 4 yake mwanamke huyu, alafu ukamkana ukamkimbia mpaka kafukuzwa kwao. Unamwambia hii mimba kama yangu nibebeshe basi. Umemtosa mwanamke, analia huyu mwanamke. Kadri tumbo linavyozidi kumea, akitizama tumbo lake analia mtoto wa kike. Wallahi mpaka anakwenda kliniki peke yake analia mtoto wa kike, mpaka siku anaingia leba anajifungua analia mwanamke, mpaka siku anazaa akimtizama mtoto wake analia, mtoto wake akiugua analia, anauza maparachichi mabeseni kutafuta riziki. Umemfanya amekuwa single mother wewe kijana, na hukumtia mimba mwanamke mmoja. Wanawake wengi wanalia, wanawake, machozi ya wanawake, machozi ya wanawake. Lakini mwingine ni mke wako, unamsaliti ayanan, wazi wazi, unampiga, unamshindisha bila hata kumpa hela ya chakula, analia mwanamke. Ndugu yangu Muislamu, ni nani anayemwaga machozi mwanamke? Usiwe miongoni mwa wanaowaliza wanawake. Anaficha machozi yake yasitoke, ili jamii isione machozi yake, ili watoto wake wasione machozi yake, hataki dunia ione machozi yake, lakini analia sana. Mtoto mchanga anayenyonya ndo anatambua chozi la mama yake. Wataalamu wa saikolojia wanasema mwanamke mwenye hasira sana, mwanamke alioumizwa sana, mwanamke aliojeruhiwa sana, basi hata katika kifua chake huwa yanatoka manyozi machungu. Mtoto mdogo akipewa ziwa baada ya pupie analikataa lile ziwa, kila akipewa analisukuma japo ni mdogo. Wanasema machozi yake yanatoka, manyozi yake au maziwa yake yanatoa maziwa machungu kwa sababu ya ile kuungulika kwa muda mrefu. Wangapi wanawake hawanyonyeshi watoto wao, wanawapa chupa? Kifua kimeharibiwa na mwanaume jambazi, mwanaume mwenye kujeruhi asiokuwa na fadhila kumjua ni nani yeye mwanamke. Lakini mwanamke pia ikiwa too much kulia ndani kwa muda mrefu, mara nyingine anamwaga machozi mpaka nje. Ukimuona mwanamke machozi yamedondoka, ujue amelia ndani kwa muda mrefu sana, analia nje na ndani. Na mwanamke ikifikia analia machozi nje, watoto wake wakija kuyaona machozi ya mama yao, zile huzuni za mama yake zinatoka kutoka kwa mama zinahamia kwa watoto. Watoto hawezi kumpenda baba. Watoto wengi hawana mapenzi na baba zao, wanawaliza mama zao. Anayemliza mwanamke huyu ni muuaji mbaya sana. Lakini mwanamke inafikia stage analia mpaka machozi yanakauka. Kuna kipindi mwanamke machozi yanakoma kabisa, halii tena mwanamke. Yaani mtu alivyokuwa na tabia mbaya, kamfanyia ukorofi mwanamke, kamliza mpaka akakamua ile chupa ya machozi kabisa. Na mwanamke akifikia kikomo cha machozi, basi pia hubadilika, anaweza kutoka daraja la kibinadamu akawa mnyama kamili. Ndio maana katika Suratu Taghabun Mwenyezi Mungu asema inna amwalakum wa inna min au ya ayyuhalladhina amanu inna min azwajikum wa auladikum aduwwan lakum fahdharuhum wa in ta'fu wa tasfahu wa taghfiru fa inna Allaha ghafurur rahim. Baadhi ya wake zenu kwa kuwatoa kwenu machozi ni maadui zenu, tahadharini nao. Ala ruusi nisa jannatun wa nar, juu ya kichwa cha mke wako Kuna pepo ukiitaka pepo na kuna moto ukifanya maskhara. Anaweza akakuua one time kwa vitendo unavyomfanyia. Pia lipo chozi la mwanamke la kumrudisha mume alosaliti na kuikimbia familia. Akikumwagia tu machozi, Allah anatizama, maanake Allah anataka kuona machozi yanayomhusu yeye. Anataka kutizama haya machozi yameshuka kwa sababu gani. Akimtizama mwanamke analia machozi, asema mume wangu kanizalisha, kanikimbia, hapangi zamu kwangu, keshapata bii mkubwa. Basi yale machozi yale yanakusindikiza, hata asiwe mkeo, hata kama ni mwanamke ulimwambia ninakupenda, kwa sababu mtu ukimdanganya unampenda, ukachezea hisia zake, Allah hakuachi, anakulilia binti wa watu. Sasa kile kitendo, yale machozi yanakusindikiza popote unapokwenda. Kila mwanamke unayeoa hamkai sawa. Kila mwanamke unayeoa utaoa dunia nzima mpaka utarudi ulikotoka. Haisimami ndoa yoyote vurugu. Machozi ya mwanamke. Usio miongoni mwa watu wanaowatoa machozi wanawake. Tena unasema mwanamke ndo kazi yake kulia kulia. Mtume aliishi kwa uadilifu kwa wanawake, istausun nisaa alkhaira, bali akasema khairukum khairukum li ahlihi wa ana khairun li ahli, mbora wenu ni yule atakayekuwa mbora nyumbani kwa mke wake, na mimi Muhammadur Rasulullah ni mbora sana kwa mke wangu. Mtume amekuwa arwatul amthila, amekuwa good example, si dhambi wala si aibu. Kila mmoja ambaye ameishi vibaya na mtoto wa watu aende arudi akamtizame. Angalia, siku moja mimi nilimfuata ahli yangu mmoja, nikamwambia mambo yangu hayajawa magumu, lakini zamani yalikuwa akienda kimeujiza kwa baraka, magari yananunuliwa yadi, lakini mara nyingine mimi naletewa mpaka nje, gari imetolewa yadi kwa gharama sizo. Shekhe, tunakuletea gari hii, unasemaje? Wallahi namwapia Allah subhanahu wa ta'ala, tena kwa gharama nafuu zaidi. Nikamfuata mke wangu nikamwambia, au siku hizi machozi ya furaha hunililii, pengine unasononeka, kwa sababu research ya Kiislamu inasema maisha hufunguka kwa sababu ya tendo la zawaji. Hata Mtume alifanikiwa alivyooa tu, wawajadaka ailan faaghna wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha. Soma dhamiri lamu ajiria, litaskunu. Hii lamu ajiria si kwamba utulivu unapatikana kwa sababu mke wako ni mzuri, haina maana hiyo. Litaskunu, ukipachambua maana yake, kuna baadhi ya vitu ambavyo mke wako akikubali kuvitoa ndo unapata utulivu wa maisha, utulivu wa kheri, utulivu wa kielimu, utulivu wa kiakili. Ndo maana wengi wenye nyumba, fanyeni research, waulizeni, utakuta hizi nyumba ni kabla ya kuoa au baada ya kuoa. Behind every honor gentleman there is a woman. Inna waraa kulla rajulun adhim imraa. Kila nyuma ya mwanaume aliofanya maajabu hakufika hapo isipokuwa sapota ya mwanamke. Hii hija watu wanaoenda kesho kutwa, Mtume hija yake ya mwisho Hajjatul Wada, alivyoshuka pale na kundi la askari 10,000, anawauliza masahaba, fa aina anzil, sasa mimi nishukie wapi? Leo ni celebrate kubwa, leo nishukie wapi? Akaambia tukuwekee katika Barnamanu Quraish, Darun Nadwa, tuvunje nyumba la Mkuraishi tukuwekee wewe. La, walimuuliza fa aina tanzil, tukushushie wapi? Kambi yako iwe wapi Mtume? Huu mji wako sasa hivi una pawa yote, lakini Mtume kutufundisha mimi na wewe kufanikiwa kwetu ni machozi ya wake zetu. Akauliza fa aina anzil, haya mimi nitashukia wapi? Laqad akhadhu dari, si nilishanyang'anywa nyumba yangu na serikali ya Maka. Laqad akhadhu kulla ma amlik, kila ninachomiliki nishataifishwa mimi, nitashukia wapi? Mtume vipi? Akasema insibuni khaymata amama kabru Khadija. Allah, mimi nipigieni hema langu pale alipozikwa Sayyidatu Khadijatul Kubra. Ala, ukaishi naye makaburini leo? Ambia naam.
Mtume alikuwa akiturufaisha kimaanawia. Hata hapa nilipofika leo sikufika, ni mchango mkubwa wa mwanamke huyu, zaujatun mar'iyya. Maneno yake, ma abdalani Allahu khairan minha, Mwenyezi Mungu hakuwahi kunipa mwanamke bora kama yule. Amanat bi yauma kafara bi annas, aliniamini watu siku wamenikufuru. Atatni malaha yauma haramani annas, amenipa mali yake siku watu wameninyima. Wa atatani Allahu waladan minha, na Mungu akanipa kizazi chenye furaha, akanipa watoto kupitia bibi huyu. Man mithluha, nani atakayekuja kuvaa viatu alivyoviacha Sayyidatu Khadija vikamfiti? Nani yupo? Alikuwa hadondoshi machozi Khadija, alikuwa akidondosha machozi ya furaha. Mtume akawa mabruku wa hali ya juu. Ishi vizuri brother na mke wako. Hawa wanawake ni watu wazuri sana. Tunadhifna albuyut au baituna, wanasafisha majumba yetu. Taghlisna almalabisana, wanatufulia nguo. Tatbakhuna at'am, wanatupikia chakula. Wallahu ma amara bihim, Mungu hata hajawaamrisha. Hii yote ni hisani ya wanawake. Hii ni hisani ya wanawake hii. Yuko tayari apigwe visu ili akuzalie, yupo tayari afe abebe mbako ili akuzalie. Angalia Uthman Michael kaja kwenye Ijumaa hii, kanzu ile kufua lisahau tokea shule ya msingi, kafua mwanamke tena, unachagua hii sitake, nipe hii, anapiga. Huoni hii hisani ya mwanamke wewe? Kwa nini unamliza mwanamke? Usipende kumsononesha mwanamke, mpende mke wako. Hii ni ibada. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atusaidie pale ambapo tumeteleza, aturudishe katika Uislamu ruddan jamila. Waqala azza min qailin alim, fa idha qara'ta alqur'ana fasta'id billahi minash shaitanir rajim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Wa'ashiruhunna bil ma'ruf. Barakallahu li wa lakum bil qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wastaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi hamdan kathiran kama amar, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, irghaman liman jahada bihi wa kafar, wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana maulana Muhammad wa ala alihi wa ashabihi al-masabih al-ghurar. Ibadallah, ittaqullaha min sama'il lahu wa fudulil khabar, وانتهوا عما نهاكم عنه وزجر، واعلموا أن الله أمركم بأمر بدا فيه ونفسه، وثنى بملائكته المسبحة وقدسه، وثلث بكم أيها المؤمنون من برية جنه وإنسه، فقال تعالى مخبرا وآمرا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على نبي الرحمة وشافع الأمة عدد ما أحاط به علمك وأحصاه كتابك وضمه، وعلى آله ومن نصره في كل مهمة، خصوصا منهم ذي الأصل الأريق أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق، وعلى الزاهد الأواب الناطق بالصواب أمير المؤمنين سيدنا أبي حفص عمر بن الخطاب، وعلى جامعة القرآن استحيت منهم الملائكة الرحمة مهي الليالي بتلاوة الكتاب، أمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان، وعلى أسد الله غالب إمام المشارق والمغارب أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب، وعلى ولديه السيدين أبي محمد الحسن وأبي عبد الله الحسين، وعلى أمهما الزهراء البتول، وعلى عميه المعظمين عند الله والناس المطهرين من الدنس والأرجاس أبي عمارة الحمزة وأبي الفضل العباس، وعلى بقية العشرة المبشرة الذين بايعوه تحت الشجرة طلحة الفياض والحواري الزبير وسعد الهدى وسعيد الخير وعبد الرحمن الزكي شاكر وأبي عبيدة الزاهد الزاهر، رضوان الله تعالى عليهم أجمعين إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين وانصر جيوش المسلمين ونكس أعداءك أعداء الدين واختم لنا بخير منك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد.